My name is Lydia Ronald, one of the founders of Imarisha Jamii and It's a Voice, together with Kimbikimbi Foundation. Tumekuja hapa, tumesikia kilio chenu. Inauma sana na inahuzunisha kuona kwamba ile pesa kidogo yenye mama anapata ndiye anang'ang'ania apate chakula, ndiye anang'ang'ana anunue pad. It's so painful. Ukienda saizi supermarket, the least amount ya pad ni 150 shillings. Tafadhali Rais, penye uko, tunakuomba sisi kama wamama, sisi kama wasichana wa shule pia, ni ngumu sana ku afford pad. It's so difficult to afford that pad. Tuko na watoto tunafaa tulishe, tuko na jamii tunafaa tushughulikie. Ni 100 utapata ununue pad na hata itakutosha, ama ni chakula utanunulia watoto. Si tunaomba mahali penye mko na kila mtu mwenye anaweza taka kusupport hizi foundation, tushughulikie wamama. Kama government imeshindwa kushughulikia wamama, and that is an essential thing a woman needs in her life, inakuwa shida sana. Tunaomba tusaidiane, na tena tunawapatia masiku chache sana mu make sure hii pad imekuwa reduced, kwa sababu msipo reduce tunakuja tunawakujia kwa maofisi. Yes. Kuna mama pale wamekaa parliament, kuna mama pale tuliwachagua sisi kama wamama wamekaa wameketi pale, lakini ukijaribu kuendea kuna usaidizi, unaenda unapata ofisi imefungwa, unaenda unapata hakuna mtu ana access hiyo ofisi yake. Wenye mlichaguliwa tunawakujia, tunawajua, tunawakujia na tumewapatia, najua mtaona hii, tumewapatia few days. Few days kama hazitaisha, kama hamjajibu, hamjasema ni nini itaendelea, tunawakujia kwa maofisi zenu. Sisi ndo tuliwachagua na sisi ndo tutawatoa hapo, na tutaweka watu wenye wanajua kushughulikia kina mama. Kwa nini mupandishe tax? Kwa nini mu make sure that women suffer kwa sababu ya kitu yenye ni nature? Tumekataa na tutakubali, na kila Mkenya mahali penye yako tunafaa tutetee kitu ya wamama, kwa sababu si kila mama ana access pad. Tuhurumie, tuhurumie kabisa, nyinyi tuhurumie. Kama pia nyinyi mungekuwa kwa situations zetu mungejua venye tuna feel, lakini tutakuwa tunakuja hapa kwa street every time tunalia kwa media, tunasema tusaidieni, lakini hakuna kitu kinafanyika. Tunawaomba nyinyi ambao mko huko juu mtushughulikie. Msipotushughulikia sisi kama Wakenya tutachukua action. Asanteni sana.
Wamama oe, ni wakati mzuri tumepata ya kuzungumza about what is hurting us. Mimi ningependa kuomba hao women leaders that are in Senate and those who are in parliament. Kuna financial bill inakuja and you are there, you are keeping quiet, you don't even talk about this tax on pads. We want you to go against that bill so that as women tunaweza kuwa na ile mapato yenye tunapata inaweza tu afford kununua nini pads. Second thing, I'm talking to this nominated senator anaitwa Gloria. Gloria ulianza, yes, Gloria Orwoba. Ulianza historia ya pads. Sijui umenyamazia wapi, sijui umeshashiba uko sawa. Wanawake wengine hapa chini tunaumia. Pads ni 120 sahi. Saa hizo umehustle umepata 200. Utajua kula ama utajua kununua pads? Hautanunua pads, tutatumia mattress ama tununue viraka. Wakati tunatumia hiyo mattress na viraka, hygiene tunajiharibu, tunaanza kujikuna kuna huku chini, tunaanza kuwa na magonjwa. Saa hizo tunataka pesa ya dawa, at the same time tunataka pesa ya kula. Tutafaulu kweli? Hapana, tuko na wasichana wetu, tuko na watoto, tuko na wasichana wadogo. Saa hizo hujamnunulia pads, ameenda amekutana na boy child huko nje, ama na mwanaume amemtongoza, amemuingiza box, amemwambia nitakupatia pesa ya pads, anampatia pesa, at the same time ameshamweka mimba. Which generation are we creating? Hakuna generation tuna create. Please, those leaders, women leaders, hata wale men leaders, you have daughters, you have women, you have sisters. Please consider us. We don't want tax on pads. We want free pads. Thank you. You are in your counties, in your constituency, make sure that in schools, those girls that are in schools, secondary schools, mtoto amefanyiwa budget, ameenda shule, mzazi wake ameafford packet moja ama packet mbili, huyu mtoto ata survive nayo mpaka wafunge. So it is my request and demand, you women leaders, women reps and MPs, yes, who are in leadership, we are asking you, please, can you sponsor those children in schools and our women that are at home? Tusiangalie tu wasichana peke yao, Because hao wamama pia hawana pesa, wameamua afadhali anunue chakula akae hivyo, alale siku 3 kwa nyumba akiongojea period ishe ndiye aende atafute. Hiyo siku 3 akilala, si anasikia njaa? Yes, we are requesting, we are demanding you women leaders, you should wake up. Sio kazi yenu kuwa hapo kama flower girls. We don't want flower girls. We want you to work and to fight for your fellow women. Mwache kula pesa ya wanawake wa chini, jasho ya chini. Ni laana kabisa.
And then nilikuwa nasema hivi, wanasema free pads to all school. Nimeona board kubwa sana imeandikwa free pads to all school. Nani mtoto wake amepatiwa free pad hapa? Unajua tutataka kuchezewa akili zetu. Nyinyi women reps, senators, hatutataka mtuchezee akili zetu. Where is free pads? MPs mnafanya nini?
Mwache kuuza poka na sisi.
Mbona tunawachagua muende kwa parliament, muende mpatiwe allowances, na tunajua kuna ile pesa huwa inatengwa ya wasichana, ya mama kupatiwa pads, lakini hazifikii wananchi. Tunawaona, tunawachungulia na tutawakujia.
Mtatuambia women empowerment inafanya nini?
Inafanya nini?
Haya, wamama oe.
Pia mabibi wa ma first ladies wa counties, pia mabibi wa magovernors, hata Ruto.
Oe. Tumepi Passaris, Esther Passaris as the women rep of Nairobi. This is your town. This is your town. Hao sisi wote ni wamama wa Nairobi ama nyinyi mko mnatoka Machakos? Si wale tumetoka Nairobi.
Sisi tunajua wewe kwa hii ofisi haufai kukua hapo, sababu wewe ndio unapandisha maisha ya Wakenya kila siku. Kila siku tukiamuka, unaenda kwa nyumba yako, mnapanga na Recho, mkiamuka asubuhi gharama imepanda. Ruto, kama unataka kutuua tuambie, tukule last supper, tutafute sanduku ya kutuzika, sababu ni wakati imefika.
Tutafute sanduku.
Kama Ruto wewe unataka kuongoza maiti, tuue tukue kama Shakahola, sababu Wakenya wamechoka, wamama wamechoka, watoto wamechoka, binadamu wamechoka, mpaka hizi sahii hakuna Kenya sababu hakuna chakula yenye wananusa. So asante.
Okay. Before nimalizie, nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Our women leaders.
Power.
Number one, tuko na bibi ya governor hapa Nairobi. Kazi ya huyu mwanamke ni kazi gani hapa Nairobi? Kazi yake ni kujificha kwa nyumba yake, anakula mali zetu. Bwana yake kazi yake ni kuchukua tax usiku na mchana. Kanjo wanafanya Nairobi hapa 24 hours. Na hiyo pesa wanakula na Sakaja. Tunataka kujua bibi ya Sakaja ako wapi? Si ako hapa Nairobi? Bwana yake alikuwa anasema sijui super senator, sijui super governor. Tunataka kuona huyu mwanamke super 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 governor kama anakuja hapa Nairobi. Si hii ni Soweto. Kuna slums mingi hapa Nairobi. Bibi ya Sakaja anafanya kazi gani? Anakula mali yetu, anakaa naye huko huko Runda. Anakula mali yetu, anakaa naye huko huko Nairobi tao. My friend, bibi ya Sakaja, toka nje tuletee pads. Haukuchaguliwa ukae na mali yetu na pesa yetu. Tunataka hizi pad ya wamama iletwe hapa. Kazi yetu si ya kukupigia kura mnaenda kukula manofu. Tuletee pads hapa. Kuna mwanamke mmoja hapa, hiyo sita apologize, ambaye anaitwa sijui inaitwa nani? Women Rep Nairobi.
Passaris.
Passaris. Passaris, time yako ya kutoka kwa ofisi imefika. Hauna faida kwa chama, hauna faida kwa wananchi, hauna faida kwa kaunti.
Faida kwa wanawake.
Hata hao wanawake hauna faida.
Yes.
Kazi yako ni gani? Kukula mshahara yetu bure.
Yes.
Umechaguliwa sasa ni miaka ngapi? Miaka 15.
Anashinda. Yes.
Hakuna faida tunapata kwako.
Yes.
Wamama wanataka pads, wewe umenyamaza. Wamama wanataka sanitary towels, unanyamaza. Wamama wanataka bursary, kwani hii pesa ya ngafu unapeleka wapi? Tunataka kujua pesa ya ngafu ya Passaris anapeleka wapi? Anakula na maboyfriend.
Hatupati hata kwa magrupu.
Hiyo pesa anakula na maboyfriend. Tafadhali Passaris, tumechoka kukula pesa yetu ya ngafu na boyfriend ya Nairobi. Tuletee wamama sanitary towels. Hii mambo yako ya kukula pesa ya ngafu imefika wakati utatuambia hii ya mwisho.
Wa mwisho imeisha. Yes.
Tunataka pads ya wamama iletwe Nairobi.
Yes.
Kuna pesa ya ngafu na kuna pesa ambayo ya hawa sijui first lady ya bibi ya wa governors. Shikana na bibi ya Sakaja. Tumewapea siku 3. Kama haitafika pads kwa mama, tunakuja kwa ofisi yenu.
Tuwagonge yes.
Tunajua ofisi ya Sakaja, tunajua ofisi ya Passaris. Time imefika ya kwamba Passaris tuletea pesa ya ngafu, wamama wapate pads free.
Yes.
Tuna demand, hatukuombi. Hiyo ni pesa yetu Passaris.
Yes. Yes.
Haya, ingine.
Coming to your office but you have been ignoring me. So it is high time tumeamua if you're not going to respond to us, itabidi tumeandamana na wewe.
Yes.
Thank you.
Na sisi hatutakuwa tuna tax yetu ina wamama saizi wanalipa mashuga boys kina Millicent Omanga, hizo pesa zenye mlikuwa mnaenda mnalipa watu, mulete hapa kwa vijiji wamama wetu msupply pads, si kwenda kulipa watu wa kuwafurahisha na wamama hapa tunahangaika.
Sad situation.
Kuna mtu anataka mjukuu anataka kuongea.